Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kakolanya huyo.
Kakolanya. Kwa hiyo Manula kidogo aongeze sana bidii. I say kuna zile nafasi mbili alizotoa. Kusema kweli nasema kwamba huyu kipa mpaka akanikumbusha ile mechi ya Simba na Yanga ambayo aliokoa karibu michomo 38 pale kwa Mkapa, tukatoka bila bila mpaka sikumuelewaga. Sasa ndio ambao juzi kanifurahisha sana. Kwa hiyo ukiniambia pale kwamba golini sawa atakaa namba moja kwa sababu namba moja Tanzania Aishi Manula, halafu hapo hapo mkabidhi Onyango, uje hapa kama kawaida Inonga. Kwanza niambie kwa nini hawa mabeki wawili? Hawa mabeki wawili wana jicho la ziada. Jicho la ziada. Kwa mfano kama ukiangalia mipira mizuri sana ya Kennedy Juma hata akiwa beki pale, ana akili kama mpira anaupeleka wapi. Yeye anarudi tu kuomba msaada huku, bwana mtafute Inonga yuko wapi au bwana Manula yuko wapi. Lakini kwa Onyango anajua mpira anaupeleka wapi. Kwa Inonga ndo kabisa mpira anaupeleka wapi. Umeona? Hiyo ndio kazi ya beki. Beki pandisha timu, yani watoe huku nyuma. Lakini kuna beki anarudisha timu nyuma, anataka kukabia nyuma kabisa, yeye akae na kipa. Unakaa na kipa ili uweje? Pande huko huko juu. Umeona? Kwa hiyo ukija hapo ukimweka huko kama kawaida, Shabalala ukamweka Kapombe hapo. Sijui tuko pamoja ndugu yangu mpaka hapo. Mweke kama kawaida hapo, Kanuti apande hapo. Lakini unamwambia bwana punguza sana kukatakata watu. Huku kikata tu kadi. Tuko ugenini. Hilo ndio kitu cha kujifunza tu. Maana ugenini si ugenini rafiki yangu. Sasa mtu kuanzia dokta, nchi, uwanja, serikali, alafu uende kule ufanye vurugu. Unafanyaje vurugu? Utaki kufanya vurugu. Usikatekate sana watu. Tumia akili. Sasa unamweka Sako. Sasa Sako cha kumwambia bwana Sako, hebu fuatilia mipira aliyokuwa anaucheza kwa sababu ndio namba unaicheza Luis Nixon. Hao wawili sawa umewapita, lakini hatima ya mwisho mpira unaupeleka wapi? Hiyo ndio tatizo la Sako ambayo nimeshamweka kwanza kwenye maombi, nampigia maombi kila siku. Kwa sababu wawili kweli ana uwezo wa kuwapunguza, lakini sehemu anapoenda kumalizia mpira hiyo ndio inakuwa ni tatizo kwa Sako. Umeona? Angalia jicho, nani pale kakaa mbele? Bareke, Bareke, chukua hiki chakula baba. Kazi nyepesi tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo atakuwepo Bareke kule mbele, awepo na Boko pale, ili wasaidiane kupush. Sawa? Kama sidhani mwingine huyo sitaki nimtaje, unamjua kwa sababu hata juzi nitaka tuue mtu hapo. Kwa sababu huyo mpaka mtu kumuita mwamba, huyo mwamba sio mwamba hivi hivi tu, aliitwa hilo jina kwa kazi anaifanya. Sijui umeelewa ndugu yangu? Mpaka juzi kama ulimwangalia Gomez huyu wa Singida akamwangalia hivi, huyu jamaa kweli ani alimfuata mara mbili akawa anamshikashika hivi kuangalia huyu kweli ni ngozi nyeusi au ni Mbrazili mwenzangu? Huyu akamwambia hapana, ni hapa tu mwamba wa Lusaka hapa, nimetoka hapa karibu. Umeona kwa kazi yake anavyoifanya na anavyoshika mpira, anavyompunguza mtu, anavyompa mtu pasi, unasema kweli hapa tuna jicho. Ndio nakumbusha ile na Big Bullet.
Bullet.
Chama alipiga moja tu akamtafuta Okura. Okura alivyotembea, huyo unaitwa mwendo wa digidigi, na digidigi sio kufunguzwa na Simba. Kuna wanaitwa dume si dume bas. Kwa sababu ule mnyama mimi kusema kweli hasa kwa zile mbio. Kwa hiyo ndio mtu mwenda aliyotembea nao, lakini angalia jinsi alivyorudisha mpira na Chama alivyokuwa amesimama. Sasa hapo ndio nakurudisha kwenye pointi yangu kwamba unapopata nafasi ugenini, ujue hii ni dhahabu. Iwekee ulinzi, kila mtu anaitaka. Labda kuna mfumo mmoja alishawahi kuniambiaga askari, akasema sisi, nikamwambia hivi kwa nini waga askari akiwa na bastora kawaida uraiani anaificha sana? Akasema hiyo hani inabidi ilindwe hatari sana kwa sababu kila mtu anaitaka. Watu unaopita nao huwezi kujua jambazi ni nani. Ukipoteza tu una kazi. Kwa hiyo hata hawa washabiki wachezaji wanapopata nafasi ugenini, ndio maana sisi tulipitia hayo, wanaitumia ili kujua hii nikitumia ili goli cha kwanza hawa tayari nitakuwa nimewapunguza kasi. Wanashtuka. Wanakuwa na hofu, hawa wamepata goli ugenini. Alafu usipige mpira kwa kubutua. Kama unaanzia nyuma, anzia nyuma ili utengeneze shambulizi. Lakini unavyobutua wao wamepiga mbele kwamba bora liende, wanakuja. Alafu mara ya mwisho tu, mechi za ugenini rafiki yangu ni mechi nzuri sana kwa sababu cha kwanza unajipima kiakili, yule mwenzako anataka matokeo. Kwa hiyo unajipima kikosi bora. Kwa hiyo hamna mtu.
Tukupaki basi. Yaani wewe ni kuipiga tu. Kama ni pasi piga, unajua mpira ni ile boli litembee, litembee kweli. La mwisho, mimi kama mshabiki kusema kweli, kwanza niliumia sana kumleta huyu kocha. Tena hapa nikawa nasoma hapo kwamba kocha ndiye kocha anayeongoza kwa kadi. Kaka, timu ilikuwa inapiga mtu 4, imepiga mtu 5. Hao ni kutajia hizo mechi zote. Umeona? Ikaja ikapiga mtu 7 wiki hiyo. Lakini hapa ilimpiga mtu 3. Ikaenda kabingwa kapiga mechi 2. Alafu unamleta kocha, una akili timamu kweli wewe? Kocha kazi yake ni nini? Mtu kama anapata matokeo, anapata matokeo, na matokeo sio ile ya kuungaunga, maana si washabiki wa Simba wanataka matokeo makubwa. Ndio maana Yanga hapa hata wakishindaga goli moja, wao wanashangilia, hawana habari, wameshazoea. Lakini sisi Simba goli moja pale utaona kila mtu anatoka tu anapangusa jasho, yani haelewi hivi mechi imeisha. Lakini mtu alikuwa anampiga mtu kuanzia 3, kuja 4, kuja 5, kuja 7. Akaenda akapiga mtu sio hapa tu, kwenye nchi za watu 2 akampiga mtu 3, alafu unamleta kocha. Kama hizo hela unazo, utengeneze jezi tuvae. Tuache mambo ya kitoto tu. Huyo kocha unamleta wa nini?
Aongezewe nguvu pale.
Nguvu gani? Nguvu gani umemleta mtu hapa tumeanza kuteseka goli moja moja. Goli moja moja hapa tunateseka. Juzi ndio maana unaona kocha mwenyewe atakuwa kama chizi. Kumpiga Singida 3. Yaani mwenyewe ataka kuvua ni haelewi. Mara na nikasema huyu ni kocha amesoma kweli huyu. Hana tamani tu, yani siku moja niongee naye English yangu hiyo hiyo ya darasa la 7, lakini nipige naye kidogo hiyo ngeli, nimuulize kweli wewe huko vizuri? Kocha inabidi utulie. Ndio maana unaona Mgunda yeye anatulia tu, anakuna kuna tumbo kidogo, kwa sababu anajua kazi kaishamaliza. Na anachotaka goli litembee. Goli litembee. Kwa hiyo kusema ukweli pale mimi kwa Mo kumleta huyu kocha, kwanza huyu kocha niwaambie tu Simba hapo, nina uhakika huyu kocha kaja kwa mkopo. Kwa sababu tungekuwa tuna pesa kaka, ile basi yetu isingeuzwa. Ile basi ingekombolewa. Na sisi wana Simba ndio sisi tutabidi tuviongee hivyo vitu. Kwa sababu sisi Mo tunamlipa mshahara. Sisi tunaongelea je sasa hivi tunatoa pesa, lakini wao wanapata faida. Sijui maana rafiki yangu, nini maana ya mwekezaji? Mwekezaji anakuja kuwekeza apate faida. Aliongeaga jamaa mmoja, tena ni mtu mmoja mzuri sana. Nani huyu Manara. Akasema washabiki wa Simba kaulizeni bilioni 20 ziko wapi? Jamaa akasema bwana wewe, mbona ulipokuwa Simba hujai kuongea? Hapana. Wewe ushawahi kuona waziri anajibu swali anasema pale bwana nchi inaenda inayumba nchi? Waziri ndio mtendaji wa serikali, hutaki kuongea. Ila siku akitumbuliwa kwa mbunge, bwana pale tumeshaibiwa, yani ndiye anaanza kusema yale mabaya.
Sawa sawa ndugu yangu, nikushukuru sana.
Kwa hiyo kusema kweli mimi ninachoomba, kesho saa 1 mechi itapigwa. Na hakika Royal pale watakubali kwamba wamekutana mwanaume. Na mechi yao nilikuwa nafuatilia, wameshinda. Walikuwa na mechi goli 4, lakini sasa hapa kwa kuwa wamekutana na chuma, bendera si bendera mlingoti na chuma si mlingoti.
Goli 4, wameshinda goli 4.
Simba kwa mpira ya nje tukipiga pasi zetu mpira biriani, boli likatembea. Alafu cha mwisho nilikuwa nimesahau. Nilikuwa nimesahau jambo muhimu sana. Huyu kocha mimi ninachomuombea cha kwanza ajitahidi sana kuwa karibu na Mgunda, ili ile Mgunda anavyokaa karibu sana na wachezaji, anavyoongea naye mchezaji mmoja mmoja aweke sawa, kwa sababu hata juzi ukimuuliza huyu mwana Simba atakwambia juzi nimeona tena kuna tatizo kubwa. Unakumbuka Chama alivyotoka pale alikasirika, lakini juzi niliona hata Sakho alitolewa, niliona kama kupaniki vile tena Mgunda alimfuata kabisa akamkumbatia hivi, lakini kama amepaniki. Sasa hili tatizo huu hili kalileta huyu kocha huyu. Kwa sababu Mgunda pale ilikuwa hamna hata mtu akatoa dakika 20 ana relax, anasema kweli hacha na mwenzangu akatetee nchi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.